Kwanza hadi sasa tunaendelea kugusikia. Acha tuombe kipindi kinachobaki. Bwana Yesu hudumia na huyu mwenye atakayetuhudumia, mjalie neema ya pekee, kinachosalia ndani ya mioyo ya watu kipate kubomolewa leo kwa jina la Yesu, amen.
Kama mnapenda kulisikia neno la Mungu, msirishe kwa mkono na kushangilia. Na karibu kwa mwalimu wetu akaribie. Karibia baba, na Mungu akubariki.
Hiyo makofi haiko yangu, iko ya Yesu Kristo. Utukufu wake hatugusi hata chochote. Mnaweza nisaidia mumrudishie ile makofi yake? Neema ya Yesu na amani tokayo Mungu Baba iwe pamoja nanyi nyote leo. Nitakuwa mfupi sana, tupate muda ya kuomba Mungu na watumishi wenzangu nao wahudumie nyuma. Mkubali niseme maneno machache na baadaye nisome neno la Mungu. Nitamsihi mke wangu aje hapa pamoja na watoto wangu niseme lile neno, na baadaye tunaweza kusoma neno la Mungu. Mje hapa. Wote wanaimbaga ndani ya kwaya hii, na mama yao ndiyo kiongozi wa kwaya hii. Amuoni kama Mungu amenipa chombo. Moya anahubiri, mwingine anaimba, na ufalme wa Baba unajengwa. Sifa kwa Mungu wetu. Mfanye haraka tukomboe muda kidogo. Pite mbele. Haya. Hawa njoo watoto Mungu amenipea. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona huyu mnawaza ni mdogo. Huyu ni mama wa watoto. Unjo fie wangu wa kwanza alishazala mara mbili. Mwijikulu wangu ule mwenyiko pale. Ninawasimamisha hapa kwa sababu niliwaambia nililunga ndoa katika tabu mingi, katika matatizo mengi sana. Mnaona sawa ngali wanafanana ile matatizo. Ambia aliye pembeni kuna kwaga siku ya malipo. Mwelekee huku mbele mwe watoto, mniangalie hako. Mnaona huyu baba? Huyu baba. Huyu ndio alinikopeshaga kiatu nilibarikiwaga mondoa. Yeye wa watu naye yake kiatu naye ilikuwa ya zamani. Lakini kwa sababu aliyeniahidi kunipa kiatu ya ndoa, jamani yeye ni mwanadamu, haiko jana leo na hata milele, akafeli. Sasa huyu ndugu yangu akaona kiatu yangu ye ningebarikiwa nayo, kama ilikuwa ilishakuwa ya miaka 7, ilikuwa inaabudu tu na kuabudu, ilikuwa inaangalia juu hivyo. Na yake nayo talo ilikuwa imepunguka, lakini afadhali hata yake. Ndiposa nikavala kiatu yake. Huyu baba si msabo wake, huyu ni tate wenu huyu. Mungu awabariki. Mkuye mumpatie hivi viatu na awabariki. Tate yenu ule. Muko munabeba baraka za hapa pole pole. Hamtakopeshaka tena sa baba yenu. Ni hamtakopeshaga.
Ule njo kadete wangu huyu, nilisha komala. Mrudi kwa nafasi na Mungu awabariki. Batabakamata foto ya madhabahu ya Hebroni. Amina. Asante. Msimame tusome neno la Mungu. Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele. Mtu mmoja nisaidie aseme vile. 1 2 3. Hii ndiyo neno ya mkutano. Tuikamilishe leo na kitabu cha Yoshua sura 1 mstari wake wa 5, na tunaweza kufika hadi mstari wake wa 8, nadhani wa 8. Tusome katika jina la Yesu. Hapata kuwapo mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kumbe mtu haiko hapa. Hapata kuwapo mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewaridhisha watu hawa nchi niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Ni neno la Mungu, lipokee na ulishangilie. Amina. Na uketi. Aliyekuwako, aliyeko, atakayekuwako, amekupa ahadi leo kwamba atakuwa pamoja nawe kama vile alivyokuwa pamoja na wale wote waliotangulia. Mtu hanisikii. Aliyekuwako, aliyeko, atakayekuwako, amekuahidi leo atakuwa pamoja nawe kama vile alivyokuwa na wote waliotangulia. Yeye hakukuwa Mungu tu wa Ibrahimu, maana Ibrahimu ameondoka, lakini Mungu wa Ibrahimu angali. Yeye hakuwa Mungu wa Elisha na Eliya, maana Eliya na Elisha wameondoka, lakini yeye angali. Yeye hakuishia kwa Mungu tu wa Meshaki, Shadraka, Abednego na Daniel, maana wao wamekufa, lakini yale matendo aliyowatendea anaweza kuiaktualize na inageuka yangu na inakuwa yako. Vile alivyokuwa pamoja na Musa ndivyo atakavyokuwa pamoja na wana wa Hebroni. Vile alivyokuwa pamoja na Musa ndivyo atakavyokuwa na wana wa Nayoti. Maana wako wengi humo walionisindikiza. Msimame nyote nione. Wote walitoka Nayoti msimame. Amuoni kama na wako kule na wako kule.
Bwana Yesu awabariki. Vile alivyokuwa pamoja na Musa ndivyo atakavyokuwa pamoja na wageni wote walioingia. Mungu amekuleta katika mkutano ya leo, haiko tu uimbe, haiko tu usikie, haiko tu ufurahi, lakini akuambie niko wa jana, niko wa leo, na niko wa kesho, na niko wa milele. Vile nilivyokuwa na wale wengine, sibadiliki, sigeuki, sizeheki, sipunguki, sichuye, si expire, niko tu vile nilivyokuwa. Matendo yangu haiko ya kale, ni ya sasa, ni ya leo, ni ya kesho, ni ya maisha yote. Ahadi kwa Joshua. Joshua aliogopa sababu alielewa tush ya Musa. Sa Mungu anamwambia Yoshua, ni wewe utaongoza hili taifa, maana Musa ameona lakini haingii. Yoshua aliogopa. Kuko madhabahu banaweza kupa uiongoze na unaiogopa. Mwache kuwa mnapiga piga vifua. Ipo kazi banaweza kupa na unaiogopa. Yoshua ambaye aliasiste Musa kwa madhihirisho yote aliyoyadhihirisha Mungu kwa mkono wa Musa, anaelewa fimbo ya Musa ilikuwa ya namna gani, anaelewa jina yenye balipatia Musa ilikuwa ya namna gani. Balipanda naye mlimani. Siku ingine Mungu anamwambia Yoshua, niveau spirituel yako haitavumilia utukufu wangu, wewe bakia katikati ya mlima, acha huyu Bwana apande. Yoshua alielewa walitumika na nani. Amen. Geukia aliye pembeni mwambie tuachiane makazi. Mwambie na tukwe tunaitikana, tukwe tunaitikiana. Bwana Yesu asifiwe. Acha fujo wewe. Banaweza upatia mkutano utaisha kwa siku mbili. Tuachiane makazi. Musa alielewa masafa. Sorry, Yoshua alielewa masafa. Mnaelewa Kiswahili masafa? Alielewa makilometre zenye Musa anatembeaga kiroho. Mwanaume akiingia mlimani, walizungumza na Mungu kinywa kwa kinywa. Mungu alilapa, alimwambia wengine kwa ndoto, wengine kwa sauti, wengine kwa maono, lakini wewe uso kwa uso, hata umbu langu utaliona. Mbona hamuelewi kwenye niko naelekea? Amen. Sa Mungu anamwambia Yoshua, utagomboa Musa. Anaanza ona hali ya Musa, moyo mkuu wa Musa, maombi ya Musa, authority, leadership yake, maisha yake ya intimite na Mwenyezi Mungu. Mwanaume anatoka mbele ya Mungu, nyi wenye muko chini, muko munaogopa mlima inateketea. Batu bako banawaza bachungaji ya ng'ombe baliteketeza mlima ya Sinai, lakini kumbe ni utukufu ya Baba inashuka, na Musa anaivumilia, na Musa anaiandire, bengine chini banaogopa. Muko mnaelewa ninachokieleza? Saba anamwambia ule njoo utagombola. Aliogopa. Anaona jinsi alishuka, mtu anampiga macho, anasema weka kitepe kwenye sura, weka kitepe kwenye sura, unatuteketeza, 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 unatuteketeza. Amen. Mimi nasema amen. Kilichojenga moyo wa Yoshua, sababu Yoshua alianza ona départ ya Moize inasababisha safari ya Israeli kukwama, ahadi kukwama, watu kuishia njiani. Mungu anamwambia neno la pekee, anamwambia Yoshua, kama vile nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Joshua akasema, wow, vile ulivyokuwa na ule baba Akaanza ona tushe ya Moize, akaanza ona usemi wa Moize, akaanza ona miujiza ya Moize. Na kwa njia ya imani, mimi nazungumza kwa njia ya imani, akafungua mikono miwili, akajiunga na hiyo ahadi, akaipokea, akaamini ya kwamba vile ulivyokuwa na Musa, uligawanya bahari ya Shamu, ulileta mana, ulileta maji, ulipiga pigo, ulituvukisha bahari, ulituvukisha bila bato, ulipandishaga mchanga. Akaanza ona ile miujiza yote, zile ishara zote, imani ikazifanya aanze kuziishi na hayaziona. Vile alivyokuwa na Musa ndivyo atakuwa na Mwira, ndivyo atakuwa na Maregeko, ndivyo atakuwa na rafiki yangu, ndivyo atakuwa na wewe, ndivyo atakuwa na sisi. Ambia aliye pembeni, vua, vua tu uwe suple. Ambia aliye pembeni, amini tu, mwambie amini tu. Vile alivyokuwa na Musa ndivyo atakuwa pamoja na sisi. Aliotendea miujiza wamepita, me Mungu wa miujiza angali. Haleluya! Waliofufua wafu wamepita, lakini Mungu wa ufufuo na uzima angali na sisi. Haleluya! Mimi nasema haleluya. Ukitaka kujua habari za Musa na kuamini ahadi hii, wende mfufua Farao atakuelezea. Kama unawaza niko na wahubiria hadithi, kama unawaza niko na waambia habari za kupita, wende fufua Farao, atakwambia Musa ni nani. Amen. Amen. Mimi nasema amen. Wende fufua Farao, atakwambia kie Moizi. Usifuate vile inaandikwa na masilabe. Musa, silabe ngapi zile? Haziko mbili. Mu na nini? Na saa. Usiwaze vinaishia pale. Mbingu zililapaka zikasema, wewe Musa utakuwa Mungu mbele ya Farao. Mnacheza, utakuwa Mungu mbele ya Farao. En d'autres termes, unaweza umba. Kiinjilisi inakuja niwaeleze kidogo. Ndio maana mbele ya bahari ya Shamu saba na Israeli banalia banalia banalia, Mungu akasikia fo. Sababu Musa angeambiaga bana wa Israeli kamateni mbao mvuke, na zingeota. Habasikie mimi nasema. Angewaambia nifunge macho nifumbule, nyi wote muwe ngambo ya bahari, na bangekuwa. Sababu Mungu alikuwa ameweka uwezo, alikuwa ameweka mamlaka, alikuwa ameweka nguvu za uumbaji, alikuwa ameweka nguvu za utendaji, alikuwa amempatia Musa uwezo ya viumbe kumheshimu, hata bahari ingemheshimu. Ndio maana Mungu ukiangalia mzuri hakumwambiaga Musa mtavuka, Musa mtavuka. Alinyamaza, alimwambia ambia wana wa, mbona mnanililia? Mbona mnanililia? Nani anaelewa njoo kusema nini? Mnanililia na wewe mwenyewe nilishakupatia umungu. Unaweza tenda neno mbele ya hii bahari. Haleluya! Pokea uwezo wa Golgotha, uwezo iliyomfufua Yesu. Haleluya! Tukiitumia mbele ya jaribu itanyamaza, tukiitumia mbele ya magonjwa itanyamaza, tukiitumia mbele ya dunia itanyamaza, tukiitumia mbele ya dhambi itanyamaza, tukiitumia mbele ya mapepo. Haleluya! Mwambie tu pole pole jijue, mwambie tu pole pole jijue, mwambie jijue. Mbona humwambie? Mwambie ujielewe, kama ndio atajua basi. Imani ipatikanayo katika Kristo Yesu imetupa ahadi za Ibrahim, imetupa ahadi za Musa, imetupa ahadi za Biblia, na aliye ndani yetu ni yeye yule Jana, leo na hata milele. Bia leo havitutishi, bia kesho havitutishi, vitakavyokuja havitutishi. Kabla siku zikuje tulishashishika. Kabla majaribu yaje tuna ushindi wake. Kabla shetani aje tuna dawa yake. Kabla magonjwa yaje tuna dawa ya yale magonjwa. Maana vile alivyokuwa pamoja na Musa. Tingiza tu aliyependwa, mwambie maneno inakaribia kuisha, lakini uache mashaka. Mwambie acha mashaka. Mwambie acha kujisous-estimer. Kujisous-estimer, mnisaidie. Acha kujishusha. Acha kujidharau. Mwelewe ndani yetu tunatembea ndani ya ahadi. Mubeba maono hafi. Mubeba maono hafi. Aliye na ahadi za Baba hafi. Ipo ahadi nyuma yetu. Haleluya. Haleluya. Mimi nasema haleluya. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Akachomoka siku moja. Sasa niko nafaa masenteze tu niache baimbaji ya Mungu ni pendo baimbe. Mathayo 28 aya 16, 17, 18, 19. Banasimama tu hivi wote na oga na hofu na mashaka, wanajifungia. Yesu akachomoka akaingia ndani, akawaambia nimepewa mamlaka yote. Mtu hanisikii. Nimepewa mamlaka yote. Muisikie zaidi ya gisi ninavyoitamka. Nimepewa mamlaka yote. Saliona hawaelewa, akawaambia ya mbinguni na ya dunia. Na kwa mwisho anawaambia niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Aliyeamini uwepo ya Baba inamsindikiza. Uwepo ya Baba kwetu inatosha. La présence de Dieu nous suffit. La présence de Dieu nous suffit. La présence de Jésus nous suffit. La présence du Saint-Esprit nous suffit. Acheni maanimasio mvumbe ya maombi. Acheni maanimasio mkanisa. Acheni maanimasio mu manyumba zetu. Tudebrie uwepo wa Baba. Tudebrie uwepo wa Baba. Tukiimba tusikie angali pamoja na sisi. Tukiomba tusikie pua yetu inasikia harufu iko hapa. Hata msalo yetu tukiomba tusikie iko hapa. Hata safarini tusikie iko hapa. Hata magonjwa tusikie iko hapa. Mimi nataka niwaambie, hata tungeingia ndani ya kanisa tufunge na tukeshe, kama hayuko pamoja na sisi tunachoka bure. Me akishuka, mtu hanisikii. Akishuka, akivisite makanisa, akivisite ibada, ndoa zinakuja nyuma yake, uponyaji inakuja nyuma yake, gari zinakuja nyuma yake, ufungulivu inakuja nyuma yake, amani inakuja nyuma yake, uponyaji inakuja nyuma yake, kuzaa inakuja nyuma yake, kazi inakuja nyuma yake. Haleluya! Hamsikii kama sisemi polepole. Kila leo hakikisheni kwamba uwepo ya Mungu haijaniacha. Uwepo ya Mungu inatutosha. Mimi nawaambia uwepo ya Baba inatosha. Inaomba tukigusa hapa tunasikia angani. Inaomba tukifunga macho tumuone. Inaomba tukijitingiza tusikie tunamkwala hako. Tuka tunasikia tungali pamoja na yeye. Ametupa ahadi, niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Hamunielewi? Mjiunge pamoja na mimi na Daudi kwa Zaburi ya 23. Nijapopita katika bonde ya uvuli wa mauti. Mbona mtu hasikii? Haiko sitapita, haiko uniepushe na uvuli wa mauti, haiko ninafunga nguvu za uvuli wa mauti. Me uwepo ya Baba inatupatia assurance. Nijapopita katika bonde ya uvuli wa mauti sitaogopa, kwa Kuwa gongo yako na fimbo yako vitanifariji. Haleluya! Somo hili haiko juu ya animation. Somo hili wainjilisi waliolichagua, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ni kutuondolea mashaka, ni kutuondolea hoga, ni kutuondolea hofu, ni kutuondolea wasiwasi, ni kuaktualize matendo makubwa ya juzi ye alifanyia Ibrahimu, tunaimetre à jour. Ye alifanyia Musa, tunaimetre à jour. Ye alifanya Karmeli, tunaimetre à jour. Yenye alifanya kwa Lazaro, tunavitosha kwa Lazaro, tunavikokota nyumbani mwetu. Ye alifanya kwa Bartimayo, tunavibulula, tunaifanya kuwa yetu. Yenye alifanya kwa Yairo, tunaikokota. Haleluya! Yesus Kristus boboshe rabarakata. Inamaanisha kwamba imani yetu itakuwa à jour. Mtu mmoja aseme ndio. Imani yetu itakuwa mise à jour, itakuwa actualisée. Simunikumbushe mahubiri ya asubuhi. Daudi akamwambia Sauli, yule Mungu aliyeniokoa katika mkono wa simba, akaniokoa katika mkono wa dubu na huyu Goliath, akakamata, akajua Mungu siye Mungu wa kuokoa kondoo moya, siye Mungu wa kuondoa kondoo moya. Aliyeokoa kondoo za baba yangu anaweza okoa na watu yake. Ile uwezo yenye Daudi alipokeaga kwa kuondoa kondoo katika kinywa cha dubu, akaiaktualize, akaimetre à jour, akajiambia Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Anamwambia Sauli, ainsi qu'on nous regarde. Mikutano mingi walishaka niikalisha mu watu, kumbe na mimi ndio mhubiri wa siku, kwa sababu sina tumbo mingi. Hamuoni hao walipokuja mliwaona ni watoto, mliwaza hawataimba. Usiwaze kama hakuna mwenye alisema mroho yake, mroho mchungaji Mwira anatuletea école du dimanche. Ainsi qu'on nous regarde. Ainsi qu'on nous regarde. Sikia, Daudi anasimama anaaktualize. Munajua kama mavirisi imewamaliza imani. Mavirisi imewamaliza imani. Miujiza ya Baba iko inalembelea hapa mu mawingu, inasubiri nani aipokee, nani aikamate, ikorisha baba charlatan benye bako banatengeneza miujiza, benye bako banatengeneza ishara. Inahitajika kwa kanisa la siku za mwisho, Hebroni mkiwa wamojawapo, inahitajika tuaktualize imani yetu, tulete Mungu wa Musa awe Mungu wa Hebroni, tulete Mungu wa mbinguni awe Mungu wa Hebroni, tulete Mungu wa Ibrahimu. Batu kamgeukia akamwambia, mbona wewe ni kijana wa kawaida? Mbona wewe ni kijana wa kawaida? Daudi hakukwazika, hakukwazika, akamwambia, papa, nilikuwa nachunga kondoo za baba. Dubu alikuja, nilimnyang'anya kondoo ya papa. Simba alikuja, nilimnyang'anya. Na mimi nakulapia Sauli, Goliath, mimi namupatia masaa, ndakuletea kichwa cha Goliati Sauli. Meangalia mtoto mwenye kwa anasema mfupi zaidi ya Mwira, mwembamba zaidi ya Mwira, me aliye ndani yake ni mkuu kuliko aliye duniani. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Pandisheni ngazi za imani, imani yenu iongezwe. Ukiandika kwa jaribu, jaribu na inakuwa jaribu. Ukiandika kwa magonjwa na inakuwa magonjwa.
Ukiandika kwa shida na inakuwa shida. Mnajua vile vilisaidia Daudi kushinda Goliati? Alimubadilisha. Bengine balimuona jitu. Mnaelewa ile Kiswahili jitu? Jitu. Alikuwa na 3 metre ya burefu. Hii mkuki ya mkuki. Sina muda ya kudetaye vya Goliati. Niseme viwili tu. Yeye mwenyewe 3 metre. Mnanielewa? Mkuki yake ilikuwa inapese 70 kilo. Hii mkuki ya mwanaume anatembelea yako hivi 70 kilo. Hii diri mnaita diri yae antiba ilikuwa 50 kilo. Ndio mwanaume ana 50 kilo, ndio nguo anavaa, ndio antibali. Huyu aliye ndani yetu, msikie polepole, anatupatiaga neema. Kama imani yetu inapanda, kama imani yetu inakuwa actualize, anatupa neema ya mambo mawili. Cha kwanza, kushusha nguvu za jaribu. Hata wengine iko inabatosha jasho, mewesa unaingia hapo, unainyonya, unaishika hivi ile jaribu, unaiambia kuya twende lala na we. Hakuna cha kuiogopa. Unaishusha uwezo, unaiondoa kwa jaribu, unaiandika kwa kawaida ya maisha. Ni krize me kawaida ya maisha, ni magonjwa me krize ya maisha. Ile jaribu unaiambia twende sokoni na wewe, twende kanisani na wewe. Jaribu anakusindikiza kanisani, anaona unaomba na iko pembeni yako, unaimba na iko pembeni yako. Mbona hamunisikii? Unaabudu na jaribu iko pembeni yako, unashangilia na jaribu iko mbele yako. Unaishusha nguvu, unaishusha uwezo, unaishusha mamlaka. Pokeeni ile imani, pokeeni ile imani. Ile njo neema ya kwanza, baba mchungaji. Daudi akashusha burefu ya Goliati. Mshangae niwaambie, akamfanya ndege. Aho. Mbona mimi napatia mahubiri wenzangu matiere meha basikii. Bengine balimwendea na masasi, balimwendea na mabombe, juu balijua ni shujaa. Me yeye alimuona ni ndege, akamwendea na jiwe. Chapa makofi, sema ndio. Kamshusha. Nijapopita katika bonde ya uvuli wa mauti, haiko miguu yako njo itakanyaga. Mtu hanisikii, haiko miguu yako njo itatembea. Acha Bwana awe mbele na nyuma, acha kuzingire. Banawaza wengi wanaingia mwa ile dimbwi, mnaingia mo pamoja na Bwana. Anakupatia kitu wanaitaga dunamis, ine force dynamistrice, nguvu zinazotengeneza nguvu zingine. Banakunyanyua, banakubwaga mu majaribu, kumbe banakata disjoncteur. Ba electricien abo bananielewa mara moja. Banakata disjoncteur, energie inapanda. Balikuwa banakuchunga hapa gisi utazimia, banasikia uko napiga ngoma kule, banasikia uko naimba kule, banasikia uko naomba kule. Yuko aliye pamoja na wewe. Neema ya pili, neema ya pili, mimi nasema neema ya pili. Ambia aliye pembeni ni ufunuo. Madhabahu haina tena ufunuo, kanisa halina ufunuo, madhabahu haina ufunuo, mchungaji hauna ufunuo, umeisha. Halo, fanye vidole hivi kwa Yesu nione. Walikuwa wanaona viatu. Mhubiri mwenzangu mmoja anaita kiatu ya Goliati njo ngondri. Walikuwa wanaona ngondri ya Goliati, wanaona ile antibali, wanaona ile mkuki yake. Nihurumie nikuguse yako. Habakuona hapa kama kuko vidi. Watu hawanielewi ninachokizungumzia. Habakuona hapa. Diri iko huku mpaka inatirimuka. Me hapa. Pokea ufunuo leo.
Aliye pembeni mwambie usiogope, ipo mlango ya kutokea mwa ile jaribu. Mwambie omba ufunuo, mwambie omba ufunuo. Aliye pamoja nasi haiko bubu, haiko bubu. Mbona hamunipi masikio? Haiko bubu. Anasemaga sana, tembea pamoja na sisi, na natuambiaga kesho usilamkie, usipite fasi fulani, usifanye hiki, siku fulani usikule, siku fulani ulale chini uombe. Siku ingine anakuambia lamuka uombe, hauna habari. Siku ingine anakuambia ikala hapa, toa. Tunatembea kwa ufunuo. Daudi akapata neema, Mungu akamwonyesha ipo nafasi ya udhaifu wa Goliati. Ambia pembeni, shetani ni mdhaifu. Mwambie hauyafunuliwa tu kwenye kuko viti. Akamwendea na jiwe, akaelewa sitapiga kifua, nikipiga kifua jiwe itanirudilia, nikipiga miguu jiwe itanirudilia, lakini ndapiga pachi. We peke tu ndio ndaambia, pengine hawasikii. Ufunuo ya pili, hakuenda na jiwe, alikuwa na jiwe tano. Mekati ya majiwe tano mulikuwa jiwe moja la ufunuo. Kulikuwa majiwe mengine mane ya kawaida, lakini katika yale matano alielewa mna jiwe ufunuo, na jiwe hili linaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jiwe kula. Mbona mwinjilisti hamsemi jiwe kula mwenye litaangukia? Mbona hamsemi jiwe kula na mwenye litaangukia? Mwache fujo nyi bahubiri ya kuhubiri mahadisi. Wewe unawaza jiwe ya kawaida inaweza angusha Goliati? Ilikuwa jiwe la ufunuo, jiwe Yesu Kristo. Zingine ine akaacha, akanyanyua, akaseketa mara moja, akazibula na akazibula kwenye kuko vide. Aliyekuwa pamoja naye akalishusha uwezo, akashusha nguvu, akashusha mamlaka. Haikukuwa jiwe ya motoni, ikakuwa jiwe kuu la pembeni. Tembea na ufunuo. Mina sema maneno mawili. La pili kusudi ni keti. Mko mnasikia kama mkutano iko inapanda tu. Haifanani sawa leo njoo tunamaliza. Hata mhubiri naye angali na vya mingi vya kusema. Mashi Mungu, mashi Mungu. Katika usomi huu niliousoma nimechaguamo la kwanza lile nimeeleza. La pili ni matokeo ya ahadi hii. Niliwaambia asubuhi sina zoezi ya kukokota vyenye sikusoma. Nina zoezi ya kueleza pale nilikosoma. Pale kunayo matokeo mawili makubwa. La kwanza mbele ni yaeleze. Mungu anamwambia Yoshua, efe ya kutembea tu pamoja na wewe. Nilimwambia huyu ni rafiki yangu huyu tu. Tulikula bintonde na yeye. Usituone na makoti hivi. Na tutaenda mbinguni. Amen. Lakini iko sasa tuko sawa. Mewe tumbo inaanza kuya pole pole. Bwana asifiwe hapa. Mungu anamwambia Yoshua, ufanye tu kitu kimoja. Unishike tu. Ujiarrange tu hata usikie mimi natingizika hivi. Uwe hodari. Juu mie ni ngurumo. Mie moto.
Sasa natikisa, usikuwe unashtuka. Uko unajifanyisha komsi hakuna vile unasikia. Juu vya nilipendea mwenzako Musa ni moyo mkuu, ni uhodari, ni ushujaa. Geukia aliye pembeni, mshike mkono pole pole. Juu tuko tunataka tumalize. Umwambie acha boga. Mwambie acha kuwa unavunjikia moyo bure. Mwambie acha kuwa biskuit. Acha kuwa unavunjika vunjika sa parleje. Mwambie buchanga achia benye bayokoka. Mwambie komala utakula vya mbinguni. Kamwambia Peti, kaza moyo. Unibane tu. Nikienda huku na unaenda. Nikitingiza tu na wewe utingize ndio usianguke. Unasikia tremblement na unaanza tingiza miguu wewe peke ndio usianguke. Uko na jikazi. Mnaelewa? Mnaelewa? La pili anamwambia unajua utakachokifanya? Anamwambia neno langu lisitokake mkinywa yako. Ukilota ulote vyangu. Ukiwaza waze vyangu. Ukifikiri ufikiri vya kwangu. Ukivala koti uandike yako sheria moja. Nadhani ndio maana unatia kwa msalaba. Univale. Ukiviola univiole. Mbona hamsemi? Ambia aliye pembeni shika yale mawili. Umwambie cha kwanza acha bubebe. Mwambie huo hodari na ushujaa. Mwambie nashika neno. Jikalie yako. Kumwisho anamwambia kwa mwisho. Kwa mwisho kamwambia biwili tu. Moja, utafanikiwa siku za maisha yako yote. Hakutakuwa taifa lolote litakalosimama mbele yako. Juzi balozi niliwasalimia, mwana balisalimia, hamkusikia? Kumbe baliingia juzi. Balozi hamjambo. Hata baloge balogolole, tutakuwa na moyo mkuu. Hata dunia ibadilike, tutakaza miguu ndani ya neno. Hata vitu viharibike. Haleluya. Mtoto moya akaambia baba yake au anavuka kilalo ya mti mmoja. Baba akatafuta kutangulia, kumwisho akamtega mkono, akaambia mtoto unishike. Huku nje kuna watoto werevu. Kitoto na ikamwambia sitaingia kwa ile mti, wewe sio mimi nitakushika, wewe njoo unishike. Baba anamwambia nakuambia nishike, na inamwambia sikushiki, wewe unishike. Baba anakawisha mkono, mtoto nakuacha nishike, na inamwambia sitakushika, wewe njoo unishike. Baba akamuuliza kwa nini? Kwa sababu sasa tutaingia katikati ya ile kilalo, nitaogopa. Na sasa ndaogopa, ndashituka, mimi nakuachilia, mimi naanguka chini. Ni hata nifike katikati, kama unanishika, hata nitereze, nguvu zako zitaninyanyua na utanivusha. Utafanikiwa kila kokote utakakokwenda. Amen. Cha pili, utasitawi. Stabilite. Mimi namaliza. Mfanikiwe. Mstawi. Mimi nasema mfanikiwe. Kiroho mfanikiwe. Kimwili mfanikiwe. Na mstawi. Imani yenu istawi. Utumishi istawi. Aone kama hii boro inaanza stawi pole pole. Si nilihubiri hapa ile miaka mingine. Bongo kweli. Si ilikuwa vya kuungaunga. Na mikrofoni za kukamata manani hivi.
Au kumbuke nilikuwa naibadilisha mara 10 hapa kwa ibagire. Bwana Yesu abariki mtu mmoja. Ninawatakia kwa neno hili niwape mambo mawili. Neno hili liwape mambo mawili. Ya kwanza mfanikiwe, ya pili mstawi. Msimame tuombe. Hakuna mwimbaji matakuya nisaidie hapa. Sitamuacha huyu Yesu. Huyu ni mwinjilisi wangu, tunaelewana, msijali. Nipatie mikrofoni moja. Mnajua sisi wachungaji tuliimbaga mema hubiri mengi, ilishaanza tuma tunaimba magame. Mimi niliimbaga fanya angalisho bwana. Nadhani ndio maana nilizala waimbaji. Mimi nataka tu tuimbe ile chorus. Nilisoma kitabu moja ya mafundisho ya nyimbo inasema qui chante bien prie deux fois. Sitamuacha huyu Yesu. Anafanya nini?
Analokotaka mupotopoto.
Anafanya nini?
Analokotaka mupotopoto.
Kumbe hamkumbuki.
Anasafisha mtu.
Qui chante bien prie deux fois.
Hai.
Tutaimba kidogo.
Yesu.
Ai. Usicheze sawa mie, ucheze ya kwako.
Hai.
Go.
Sitamuacha huyu Yesu.
Sitamuacha.
Yeah, sitamuacha huyu baba.
Sitamuacha.
Analokotaka mupotopoto, anasafisha mtu, anakuya wapie.
Sitamuacha.
Tena. Sitamuacha huyu Yesu.
Sitamuacha.
Analokotaka mupotopoto, anasafisha mtu, anakuya wapie.
Sitamuacha.
Huyu Yesu ananisu. Huyu Mungu
ni baba yangu.
Baba niko naye.
Ananijua. Huyu Mungu ni baba yangu.
Niko naye. Ananijua.
Huyu Mungu ni baba yangu.
Ananipa yote. Ananipa yote yanifaa. Aniongoza njiani. Ananipa yote yanifaa. Aniongoza njiani. Na msifu, na msifu, na msifu milele. Cheza tena. Sitamuacha huyu Yesu. Sitamuacha huyu baba.
Sitamuacha.
Analokotaka mpotopoto, anasafisha mtu, anakuya wabie.
Sitamuacha.
Huyu Yesu niko naye.
Ananijua huyu Mungu ni baba yangu.
Niko naye.
Ananijua huyu Mungu ni baba yangu.
Niko naye, niko naye.
Ananijua huyu Mungu ni baba yangu.
Sasa.
Haleluya. Inua mikono yako miwili juu.
Haleluya.
Fanya maombi. Wazee wa kanisa tuje hapa. Tunataka kufanya maombi mbele tuombee mahitaji yetu. Unamwambia Baba, nataka uwepo wako. Nataka utembee na mimi. Nataka uwe na mimi leo, uwe na mimi kesho, uwe na mimi maisha yangu yote. Katika ujana uwe na mimi, nitakapooa uende nami, nikiolewa unisindikize, nikizala ulee pamoja na mimi, nikipata kazi unisaidie. Anza alika ule uwepo wa Baba. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, tunatamani uwepo wako, tunatamani uwepo wako, tunatamani uwepo wako, Tunatamani uwepo yako Tunatamani uwepo
Katika uweza wa yako Bwana. Leo
Ule uwezo
wako. Tunataka uwepo wako uende na sisi.
ile mamlaka
Hatuondoki hapa kama uende na sisi.
yako tunahitaji uwepo wako, uwepo
Hatuende fasi. Kaa nasi, kaa nasi.
Baba
Kubwa
Twatamani uwepo wako.
usimame, usimame.
Twatamani kuwa na sisi leo na kesho, leo na kesho, siku zote za maisha yetu uwe pamoja na sisi katika jina la Yesu.
Oh, haleluya. Baba, Baba, ulisikie, ulisikie, jina lako litukuzwe.
Tunataka kufanya maombi ya imani. Tuliombea mahitaji siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Leo tutaalika madhihirisho ya Mungu, manifestation ya uwezo ya Mungu.
Baba yetu,
Mtu anisikii, inaomba Mungu ajidhihirishe kwako.
Baba
Akutendeayo imupe jina, akutendeayo imupe jina.
wewe Baba, asante.
Ukitaka kupiga magoti uipige, ukitaka kusimama usimame, kama ni mikono uinue juu.
Haleluya. Bwana wetu, Bwana wetu,
Tunataka kumsihi Baba, tunamwambia ujidhihirishe katika maisha yangu, matendo yako inisindikize, miujiza yako inifuate, ishara zako zinifuate.
ndio, ndio Bwana,
Kila leo utakalolitenda likuwe linatangaza Mungu wangu, likupe jina.
ndio
Anza omba vile, anza omba kwa sauti, anza fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, omba.
sema asante, tunakutukuza Bwana, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya kutusikia.
Alika ukuu wa Baba, madhihirisho ya Baba, matendo makubwa ya Baba, miujiza ya Baba ikusindikize leo, ikusindikize leo, ikusindikize leo.
Tunakushukuru kusikia maombi yetu. Tunashukuru Bwana kwa yale maombi tukakuomba kwa ajili ya nchi yetu, kwa yale maombi tukakuomba kwa ajili ya familia zetu, kwa yale maombi tukaomba kwa ajili ya huduma zetu, kwa yale maombi tukaomba kwa ajili ya kazi zetu, kwa yale maombi tukaomba Bwana kwa ajili ya
Uwezo wa Baba ikusindikize leo, neema ya Baba ikusindikize leo, ikusindikize leo. Utukufu wa Baba ukusindikize, neema ya Baba ikusindikize, mamlaka ya Baba ikusindikize.
Tena
tunataka Bwana ujidhihirishe Bwana, tunataka
Haleluya, haleluya, haleluya,
Mungu wangu,
madhihirisho yako,
haleluya,
Mungu wangu,
ujidhihirishe Bwana na ulete
haleluya, haleluya, haleluya,
Mungu wangu,
nafasi ya kutukuza wewe, leta nafasi Bwana ya kutangaza makuu yako, leta nafasi
haleluya, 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 haleluya,
Mungu wangu, ponye tena
ya kushuhudia yale makuu yako ambayo ukafanya katika maisha
haleluya.
katika jina la
yetu.
Amen.
Tunaamini utendaji wako kwa jina la Yesu.
Mfungule njia hapa katikati, mfungule njia hapa katikati, mfungule njia hapa katikati.
Kwa jina. Haleluya, haleluya
Wazee wawili wasimame hapa katikati, pengine wawili baende kule nje, pengine wawili baingie hapa, pengine wawili baingie hapa.
Bwana wetu. Haleluya.
Tugawanyane, tubaki hapa kwa madhabahu na mchungaji. Lazima tumsihi Baba. Mchungaji uende hapa, unaombea walio huko, unasimama pale Baba. Tutamwambia Baba, ninaamini mtaondoka na ile neema.
Ndio.
Lazima kisha mkutano huu mjibiwe.
Haleluya. Ndio.
Ninasema nyuma ya mkutano hii mjibiwe, mupone, mfunguliwe, mubarikiwe, muamke kiroho, vipawa virudie, macho ya roho irudie, imani iongezeke, matumaini ipande, vilivyopotea virudie, magonjwa ikome.
Amen. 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 Haleluya.
Mnaamini hivyo?
Haleluya. Haleluya.
Sisikii sauti. Je, mnaamini?
Haleluya.
Weka mikono juu ya kichwa chako na watumishi wanyanyue mikono juu.
Bwana wetu. Bwana wetu.
Baba uliyeziumba mbingu na nchi, tumepata neema ya kufanya mkutano ya hili juma kwa madhabahu hii ya Hebroni CEPAC nzima.
Katika uweza na mamlaka yako. Kwa mamlaka yako Bwana. Kwa mamlaka yako Bwana tunasimama ili kudhibitisha ahadi
Ahadi zile ulizozitamka, miujiza na ishara, matendo makubwa ifuatane na hawa.
Baba, ifuatane na hawa, ifuatane na hawa, ifuatane na sisi.
Mahitaji ya miaka, mahitaji ya miaka, mahitaji ya miaka, mahitaji ya miaka ifunguke kwa njia ya hii mkutano.
Baba yetu, hakuna neno lisilowezekana kwako, hakuna neno lililo ngumu mbele zako.
Ndoa zilizokawia, hawa wadada waolewe, hawa kaka waoe, hawa shomere wapate kazi, hizi diplome zipate kazi, hii magonjwa ikome, hii magonjwa ihame, hii madhaifu ya roho iishi, zile karama zirudie.
Wewe ni Mungu Baba, wafunguliwe Bwana, wafunguliwe Bwana. Tunataka Bwana njia zifunguliwe, ile uweza wako, mamlaka yako Bwana. Mbele Baba, asante Bwana, achilia zile karama, vile vipawa vya rohoni, achilia vizirike mara tena, vizirike mara tena, vizirike Bwana.
Hawa wateule wako wasikie nguvu mpya, wasikie nguvu mpya, wasikie nguvu mpya, wasikie neema mpya. Kila siku wana wako washuhudie, watangaze matendo yako makubwa, watangaze ishara zako, watangaze wema wako, watangaze fadhili zako.
Tunahitaji kusikia, sio tunahitaji kusikia makuu yako, maajabu yako, tunahitaji uwepo wako na nguvu yako, tunahitaji kutoka kwako Bwana, kuja kuja kutamka, kuja kuleta maisha Baba, leta maisha, leta maisha, maisha.
Hawa wote Bwana, hawa wote Bwana, kila mtu kwa jina lake. Hivi alikanyaga tu katika hii mkutano, hivi aliingia tu katika hii mkutano. Ee Mungu, ee Mungu, uwajibu hawa, wapanguse machozi, wapanguse machozi, wapanguse machozi, waondolee aibu, waondolee aibu, waondolee Waondolee aibu, waondolee aibu, wape mema, wape mema, jamaa zao zipone.
Baba yetu, tunaachilia zile nguvu zako, tunaachilia ule uwezo wako, ule unaobadili Bwana, ubadilishe na ubadilishe Baba yetu, Mungu ndani yako Baba yetu, Baba yetu, Baba yetu, wewe unajifunua kwa njia zote leo, gusa kila jioni leo, unajifunua kwa njia za uwezo wako, hata kitu wako ndani.
Wagonjwa katika jamaa zao wapone, wagonjwa katika jamaa zao wapone, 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 bibi zao wapone, wake zao wapone, baba zao wapone.
Hivi ndivyofanya Mungu, hivi ndivyo Mungu wenye haukubakia bila ushuhuda, haukubakia ushuhuda, haukubakia bila ushuhuda.
Kwa mkutano huu vitu ibadilike, kwa mkutano huu majibu ikuje, kwa mkutano huu
Uliwapa watu vyenye
Asante Bwana,
majibu ionekane.
walishuhudia, hivi nako
tunakutukuka Bwana.
Hii neema ndio tunawaombea,
tena utende
Neno la ushindi wako,
hii kibali ndio tunawaombea, hii miujiza ndio tunawaombea.
vile ndio ufanye, vile ndio utende.
Tunaamini uwezo wako katika
Haleluya,
tunainua ushindi wako kwa uweza wa
jina la Yesu.
haleluya.
Mtege mikono yenu
Haleluya. Ya Baba,
katika uwezo na mamlaka aliyotupa Baba.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Baba yetu, Bwana wetu
Tunatangaza mikono yenu iguse, tunatangaza macho yenu ione, tunatangaza iliyokuwa hadi ivae mwili. Mtu haamini hapa, ninatangaza ivae mwili, ninatangaza ivae mwili, ninatangaza uguse, natangaza uone.
Yesu Kristo Bwana, hapa watu wako wasikie kipya kimefanyika, kipya kimefanyika, kuna kitu kipya kimefanyika, kuna kitu kipya kimefanyika, kuna kitu kipya jioni ya leo, kwa sababu Mungu leo hata milele.
Waliokudharau washangae, wasioamini waone akutendeayo Baba. Akutendeayo Baba imupe jina, akutendeayo Baba imupe jina.
Baba yetu, Baba yetu, Baba yetu, Baba yetu, Yesu Bwana, Yesu Bwana, Yesu Bwana, fanikisha watu wako Bwana, fanikisha watu wako Bwana, fanikisha watu wako.
Barikiwa uingiapo, barikiwa utokapo, barikiwa uingiapo, barikiwa utokapo. Ufanikiwe, ustawi katika imani, ustawi katika huduma, ustawi katika utumishi. Ndoa yako istawi, ndoa yako itulie, kazi zako zitulie, utumishi wako utulie, uzao yako itulie, uzao yako itulie, madhabahu hii itulie, madhabahu yetu itulie, isitawi.
Nataka kuna kitu kipya umegeuza, kitu kipya umeumba, kitu kipya umeumba, umba kitu kipya, umba kipya ambacho utafanya hapa. Washuhudie makuu yako, washuhudie makuu yako, washuhudie uwezo wako, washuhudie mamlaka yako, washuhudie unavyogeuza Bwana, washuhudie unabadili nyakati na majira.
Mkutano hii ibadilishe historia ya maisha. Mkutano hii ibadilishe historia ya maisha.
Bwana wetu, acha watu wako wasimame na kusema ile mkutano mkono wako wataona unaisha.
Chapa makofi na vigelegele, sema ndio, sema ndio, sema ndio.
Asante Bwana, asante Mungu wetu. Haleluya. Asante Yesu. Asante Bwana.
Mungu awatende hivyo na kuzidi.
Ndio.
Mungu awatende hivyo na kuzidi.
Amen.
Usisikie haya.
Ndio.
Katika maisha ya Ukristo ulipungukiwa.
Haleluya.
Katika maisha ya Ukristo ulipungukiwa. Kuja hapa tukuwekee mikono, nguvu zirudie.
Yesu Bwana.
Uliingia katika mkutano unataka kuamini Yesu, usiogope, njoo pige magoti hapa tukuombee. Na sisi tulikuwa wabaya zaidi yako, tulikuwa walevi, kati yetu kulikuwa makahaba, kati yetu kulikuwa masherati, lakini Baba ametutoa yalalani, ametutengeneza, ametutengeneza. Kiu ya pombe anaweza kukumalizia, kiu ya dhambi anaweza kumalizia.
Ndio.
Tunakualika, njoo kwa Yesu.
Haleluya.
Kama uko usikie boga, usikie boga, simama uje tukuombee.
Nataka Bwana ufanye upya.
Ninaalika watu wa aina mbili. Imani imepungua, huduma ulikuwa unafanya umeacha, Ukristo umeacha, ulikutana na jaribu meza matakatifu ukaacha, ukajitenga na imani.
Bwana jioni ya leo Bwana,
Mkutano hii imekuja ikurudishe tena katika kifua cha Yesu Kristo, ikurudishie ile huduma ulikuwa unaifanya.
Bwana Bwana wa rehema,
Usiogope, usimame uje tukuombee kama uko na unatamani ile msaada.
Yesu Baba, tusikie tena watu
Sifa kwa Mungu wetu. Asante kwa kijana ambaye anakuja.
Oh Yesu,
Asante kwa kijana ambaye anakuja. Piga tu magoti hapa. Mungu anamalizaka kiu ya pombe. Mimi nasema Mungu anamalizaka kiu ya pombe. Haleluya. Usikie haya. Unasikia unaweza okoka, kuja tu hapa mbele mama. Kuja, sogea tu hapa. Unasikia unaweza batizwa katika maji mengi. Unaweza pokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Oh, haleluya. Asante kwa hawa wanaokuja.
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Ulikuwa mwimbaji mashuhuri. Wazee wa kanisa mlisha ikala. Hicho shabaha ya mkutano, msiikale. Mje tuombe.
ya Baba,
Niliona Simoko Batumu. Huyo rafiki yangu ombe. Mchungaji tukaribie hapa.
haleluya.
Patia rafiki yangu mikrofoni hapo. Ungali unaimba? Utaimba leo ndabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajuana. Bwana Yesu abariki mtu moya. Kama na ungali usisikie haya. Mbinguni kuna furaha mtu moya akiokoka. Ninawaza mkutano yetu Baba alitukumbuka. Haiko vile bakuamini Yesu baliamini, bakutubu balitubu, bakugeukia Yesu wamemgeukia. Na waza na ile ndio ilikuwa objective kubwa ya mkutano, tupate hata mtu mmoja wa kuokoka, na Baba alitupatia haya. Mjipigie makofi ba organisateur, na Baba ametupa haya.
Simoko batu pastor, omba. Sogea hapa usiogope.
Katika uweza wa jina la Yesu Kristo tunawakabidhi mikononi mwako Baba, tukiwaombea neema yako.
Tunawaweka mikono hawa Bwana. Tunawaleta kwako Baba. Wasamehe Bwana.
Tunaomba Baba rehema, hurumia katika ule ambao wamekosea, uwatakase na kuwakubali kwa uwezo wa jina la Yesu.
Wahurumie Bwana. Wasamehe Bwana. Yote walioifanya katika maisha uisamehe.
Hurumia ujinga wao, hurumia yote ambayo wameyafanya sokane nao kwa jina la Yesu.
Wasamehe. Wahurumie. Waumbe upya. Tengeneze upya maisha yao Bwana.
Tunaangusha vibambazi vyote vinavyofunga maisha yao kwa jina la Yesu.
Itengeneze upya maisha yao.
Waanzishe upya Baba kwa uwezo wa jina la Yesu.
Majina yao ifute katika kitabu cha iandike katika kitabu cha uzima.
Tunaziachilia nguvu zako Baba, ziwafanye upya, wafanyike upya katika uwezo wa jina la Yesu.
Nguvu zote za dhambi simuachilie, simuachilie, simuachilie.
Nawaombee neema yako, nawaombee uwezo wako, nawaombee mamlaka yako kwa uwezo wa jina la Yesu.
Tarehe ya leo, tarehe ya leo, waumbe upya, waokoe tena, wasamehe kilichowashika kiwachilie, kilichowashika kiwachilie, kilichowashika kiwachilie.
Acha utembee, acha utembee hapa ukibomoa kila vinavyofunga maisha yao, hata wale waliorudi nyuma Baba, tunawaombea mara tena, wakutanane na moto wako, wakutane na uwezo wako katika uwezo wa jina la Yesu.
Neema hii, wakutanane na uwezo wako, wakutanane na neema yako, neema hii.
Tunawaombea Baba. Asante Baba, katika uwezo wa jina la Yesu, amen.
Haleluya! Mchape makofi. Msubiri, msubiri kidogo, msimame tu, memsubiri kidogo.
Mungoe, mungoe pale.
Karibu pastor.
Mnangoya pale. Nye abajampa Yesu maisha, benye abajabatizwa kwa maji mengi, wale kubatizwa kwa maji mengi, yupo mmoja na alikuwa asubuhi. Mwende kubiro, wi mpige makofi, makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi. Mfuate ndugu hapa kubiro, aongee na nywe. Aende pole pole, mfuate, mfuate, mfuate yeye kaka. Mfuate, mfuate. Pole pole mfuate.
Haleluya, haleluya. Tunachoka, tunachoka. Nilisema kama heri mwisho kuliko mwanzo.